Ni njia ya usafiri iliyonakiliwa kuwa salama zaidi. Tukio la hapo jana, hata hivyo, ambapo ndege inayomilikiwa na kampuni ya Fly 540 ilianguka kando na uwanja wa Wilson, linaibua maswali mengi kuhusu uwezo wa mashirika ya humu nchini kuzuia matukio kama haya ambayo katika siku za hivi karibuni yameongezeka. Huku wengi wakisonga kwa haraka kulaumu mamlaka ya kudhibiti safari za ndege nchini, imeibuka sasa kuwa halmashauri hiyo haina wakaguzi wa kutosha wanaotakikana kuzuia matukio kama haya.
We have probably about 450 to 500 aircrafts that are registered and actively flying on the Kenya register. That means they carry the 5Y registration. And you only have 9 airworthiness inspectors.
Lakini si hayo tu, ikilinganishwa na idadi kuu ya marubani humu nchini, halmashauri hiyo ina wakaguzi 4 tu wa kukagua marubani wote nchini. Kulingana na wataalam, idadi kubwa ya wakaguzi wanachukuliwa na mashirika mengine ya ndege.
We have something like 80 air maintenance organizations, and you have an equally miserable number of inspectors. Why? Because the inspectors are very expensive to train. In the meantime, you have aeroplanes that are flying, inspections that are supposed to be done, pilots that are supposed to be supervised, maintenance organizations that are supposed to be supervised.
Hata hivyo, hofu nyingine ni upesi ambao majengo yanajengwa kando kando mwa uwanja wa ndege wa Wilson, kinyume na inavyotakiwa na sheria. Ardhi iliyomilikiwa na halmashauri ya viwanja vya ndege KAA ikiwa tayari imeuzwa kwa wafanyabiashara. Katika tukio la hapo jana, ndege hiyo ingesonga mita zingine chache tu ingeanguka kwenye baadhi ya nyumba katika mtaa huu.
The alternative is either you try and find a compromise, which is difficult, or you move Wilson Airport, which would be tremendously expensive, or you pull down those houses. And you have to pull down those houses, in my view.
Esther Kahumbi, KTN Leo.